Tumepata mafanikio ya kusaini hati ya makubaliano pamoja na mikataba miwili, mkataba kati ya nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Federal Republic of Somalia kwenye mashirikiano maeneo mawili. Tumesaini mkataba wa kubadilishana wafungwa, lakini vile vile tumesaini mkataba wa kuimarisha masuala ya kiulinzi na usalama ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama ambavyo mnafahamu, Federal Republic of Somalia wamejiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo mikataba hii ambayo tumesaini inaenda kuimarisha mashirikiano ya kiulinzi na usalama kati ya vyombo vyetu vya usalama ambavyo viko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi na upande wa nchi ya Somalia. Mikataba ambayo tumesaini na nchi ya Somalia ya kubadilishana wafungwa ni jambo kubwa na zuri, kwa sababu inapotokea tuna Watanzania wenzetu wameingia katika hali ya kuwa wafungwa kule Somalia, kupitia mkataba huu ambao tumesaini utatuwezesha kwa malengo hayo hayo ya kuwaweka gerezani, jambo hili liweze kufanyika kwa kuwachukua kutoka Somalia na kuja kuwaleta kwenye magereza yetu. Vile vile wafungwa ambao ni wa kutoka Somalia ambao wako kwenye magereza yetu, kwanza wakiwa wengi ni gharama kubwa na ni hela ya walipa kodi sisi wa Tanzania. Kwa mkataba huu utatuwezesha kupunguza mlundikano wa wafungwa ambao wako nchini kutoka Somalia, kuweza kuwarudisha nchini kwao waweze kuhudumiwa na serikali yao, na hivyo kupunguza matumizi na gharama za kuhudumia wafungwa wa nchi nyingine kwa gharama ya sisi wa Tanzania. Lakini mkataba wa pili wa kuimarisha ulinzi na usalama ni kati ya jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine ambavyo viko vikishirikiana katika ngazi za kimataifa ndani ya nchi yetu. Kupitia mkataba huu tutaimarisha masuala ya ulinzi na usalama. Kama ambavyo mnajua, Somalia ni imejiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, na nchi inapokuwa sehemu ya block moja kama hivi Jumuiya ya Afrika Mashariki, yapo mambo mengi ambayo yanafunguliwa katika kushirikiana kijamii, kibiashara, kiuchumi. Kwa hiyo masuala hayo ya movement of goods and services, pia hata masuala ya crimes yanaweza yakaongezeka. Kwa hiyo kupitia mkataba huu utawezesha jeshi letu la polisi pamoja na vyombo vya usalama kushirikiana kwenye masuala ya kiintelijensia na nchi ya Somalia. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa na zuri kwa usalama wa nchi yetu, kwani usalama na amani ya jirani yako pia ndio usalama wa wewe mwenyewe. Kwa hiyo kwa kushirikiana na vyombo vya usalama kule Somalia, kushare intelligence na masuala ya kiulinzi, pia ni sehemu ya sisi nchi yetu kuendelea kuhakikisha iko salama, kwa sababu yanayoendelea kule tukiyafahamu kwa kushare intelligence, tunazidi kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu. Kipekee nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya na kazi maalum ya kuwezesha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo viko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa Tanzania, kama ambavyo mnafahamu, Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya jitihada kubwa sana ya kuwezesha vyombo vyetu kuendelea kutimiza wajibu wao, kama ambavyo mmeona hata kwenye mkutano mkubwa wa nishati ambapo dunia imekuja Tanzania kwa ajili ya jambo hili, jambo ambalo liliasisiwa na rais wetu kwa kushawishi marais wenzake duniani kwamba jambo la nishati ni swala la haki kwa kila mwanadamu, na kwa kuenzi maono yake basi dunia ikaamua ije hapa Tanzania kwa ajili ya jambo maalum hili la mkutano wa nishati.
Kuweka saini ya makubaliano na mashirikiano baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Umoja wa Taifa la Somalia. Tumesaini makubaliano hayo, nitapenda nieleze sababu mbili tatu. La kwanza, tumefanya hivyo kwa kutekeleza maelekezo na utashi wa viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Somalia Lakini vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.